Ebana, hitmaker wa ngoma za Biatam, Dia X na Mama Amina, Mi Amo na nyingine kibao, namzungumzia Marioo aka Totobadi, amejibu madai ya taarifa ambayo alisema msanii Diamond Platnumz kwenye interview iliyopita kwamba alifatwa na msanii huyo kwa maana ya Marioo kutaka kumsaini katika lebo yake ya WCB ila akamtolea nje. Umeona bana, taarifa zilikuwa kubwa sana, nilitrend sana kwa mitandao ya kijamii kwamba Marioo alimfuata Diamond kutaka kusainiwa. So Marioo amekanusha madai ya taarifa hiyo ya Diamond Platnumz kwa baadhi ya mashabiki zake kupitia posti zake ambazo ameshare kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, akimjibu shabiki Stewart pamoja na Mwijaku. Na hapa nanukuu kile ambacho aliuliza shabiki Lukanga Stewart kuhusu taarifa hiyo ya Marioo kutaka kujiunga WCB. Kama ni kweli ulikuwa unatia huruma usainiwe WCB, ulikuwa unajitia aibu man. God amekubariki talent kubwa, fight till end. Keep it up Totobadi. Marioo akajibu komenti hiyo kwa kuandika kuwa hamna kitu kaa hiyo jomba. Comment ya pili alimjibu DC wa Instagram, namzungumzia Mwijaku, ambaye alicomment kwa kuuliza kuwa ongea kitu mashabiki zako tupoe, ulikosa nini mpaka uliomba kwenda uchafuni? Tuambie tujirekebishe. Marioo alijibu komenti hiyo ya Mwijaku ambayo aliuliza kuhusu kwa nini alitaka kujiunga WCB. Mkubwa kateleza, mfupa hauna ulimi, alafu akamtagi tena Mwijaku. Basi ndo hivyo, haya ndo alikuwa majibu aliyotoa msanii Marioo baada ya Diamond Platnumz kusema kwamba alitaka kumsaini kwenye lebo yake ya WCB. Uona comment gani kuhusiana na hili? Issue ni simple, comment yako iachie hapo chini kupitia YouTube ya East Africa Radio na East Africa TV, na fika mbali zaidi kwa mitandao yetu ya kijamii kama Instagram ya East Africa TV na Instagram ya East Africa Radio na Twitter at East Africa TV, Twitter at EA Radio FM na facebook.com/EastAfricatv na facebook.com/EastAfricaRadio.